Atongoria angĩ nĩ macakaĩte mũtigairĩ former Prime Minister Raila Odinga na njĩra nene, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto akiuga atĩ kwehera kwa Raila Odinga nĩ igũtha rĩmwe inene, ona thengia wa ciugo iria ikoretwo igĩtheremio ng'enda-inĩ atĩ kwehera kwa Raila nĩ igũtha makĩria kũrĩ ũtongoria wake kwa ihinda rĩrĩ.
Mimi ndio nilimuuliza baba, mimi nataka waziri wa fedha wa kwanza wa kutoka Nyanza, mimi na wewe tupatie nafasi hiyo. Baba akanipatia huyu muungwana anaitwa Nyang, huyu John Mbadi. Leo I am very proud that Baba and I made the decision to have John Mbadi as the Minister of Finance of Kenya. Today, inflation has come down to 4% from 9.6%. Exchange rate has come down from 165 to 129. Today, our inflation, I have said, exchange rate, our interest rates have come down, and Kenya is now the sixth largest economy in the world, in Africa. This man, John Mbadi, anatosha ama hatoshi? Wengine waliniambia ya kwamba hatoshi kwa sababu anatoka mahali fulani. Nikasema nitamfanya waziri nione what is going to happen. Na leo we have seen what has happened. I am very proud of the decisions that we have made. And so are all the other ministers that we are now joined together in this administration. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, najua ya kwamba mimi ni kiongozi wa chama ya UDA katika Kenya Kwanza, lakini mimi nataka niwahakikishie wana ODM, kulingana na matakwa ya baba, because Baba believed in political parties, he built the largest political party, ODM. I want to tell you, we will respect ODM. We will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government. Political parties are the foundations of any meaningful democracy. And therefore, the future of ODM, the strength of ODM, the well-being of ODM matters a great deal to me, because that is how we are going to have a strong nation, by having strong, vibrant, national.
Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria.